Joseph Sheshe, mratibu wa kanda ya kaskazini wa jukwaa la Samialism, pamoja na mama yetu Edna ambaye ni mtunza hazina wa jimbo la Arusha, mkoa wa Arusha, jimbo. Naomba niwashukuru kwa utambulisho mzuri kwa jambo hili ambalo linaingia mpaka chini kabisa kwenye jamii ya chini, maana anazungumza habari ya ustahimilivu, maridhiano, mabadiliko na kujenga upya. Kwa kizungu ni reconciliation, resilience, reforms and rebuilding. Kwa ni mambo ya muhimu sana hata katika jamii kama kanisa, na ndio maana tumependa siku ya leo aje yaongee mambo haya. Fuara hizi kama alivyosema mheshimiwa zinaanzishwa na Mheshimiwa Rais, na hili ni jukwaa kamili ambalo linafanya kazi ya kuziongelea, na mimi nimeona kwamba katika nafasi yangu naweza kuitumia basi ili kuweza kuyatangaza mambo haya, ili kuendelea kuleta amani, udugu, kuleta furaha katika maisha ya watu, ili kuepusha watu na magomvi na vita na kutokukubaliana, kutokukaa pamoja, pamoja na mafundisho ambayo tunasikia siku ya leo. Hata mhubiri wetu alifundisha sana, na viongozi wengi ambao wamesimama wamezungumza maridhiano katika familia, katika ndoa na familia. Na mwenyekiti wa baba akajaribu kabisa kuweka msumari pale kwamba kwa nini wa baba wanakufa mapema. Kuna mambo aliangalia, mojawapo ni kukosa maridhiano. Na aliposema wakati watu wanaenda barabarani, mmoja anakaa mbali kidogo na mwingine, wakati anaendelea kuongea nikawaza, nikasema sababu nyingine inaweza kuwa nini? Nikawaza kwamba sababu nyingine inaweza kuwa mahusiano, kwamba mwanamume inawezekana ana mahusiano na watu wengine, sasa anakwepa mke wake asijue, au yule mama ana mahusiano na watu wengine, sasa hataki mume wake ajue. Kwa hiyo wanawekeana nafasi ili kila mmoja asijue mambo ya mwenzake. Nimezungumza mambo mengi kwenye simu, simu inaleta shida. Wababa sasa hivi hawawaamini wake zao, kazi ni kupekua simu za wake zao, kuangalia message. Mimi sijawahi kuangalia simu ya mke wangu, wala siwezi kufanya upumbavu, mtakufa kwa pressure. Lakini ndoa zinavunjika leo. Sasa unaangalia simu ya mke wako kwamba niangalie amepigiwa na nani, ametuma message na nani. Kwa bahati mbaya mtu fulani kwa ametuma message imeingia kwenye simu ya mke wako na amemwambia mimi nakupenda sana na ile ahadi yangu ya kuona na wewe baada ya kuachana na huyo mtu iko pale pale. Unapata pressure, unakufa na uzee wote huyu. Yani sisomi message, na nikisikia simu ya mke wangu inapiga nampelekea mwenyewe, labda kama yuko mbali naangalia jina nalifahamu na mjibu, silifahamu hainihusu, asubiri mwenyewe atajibu mwenyewe. Waheshimiwa viongozi wa chama cha wababa, ndugu yetu kabisa na mtoto wetu Mr. Kitungutu, mwenyekiti wa baba hapa Sinai, katibu mtendaji, mtendaji mzuri sana Mzee Gabriel, tunza hazina Mzee Peter na mhubiri wetu Mzee Gabriel, Mzee Joel samahani, na vijana wetu ambao wameongea wakati wa Sunday School pamoja na neno la utangulizi. Kwa kweli nimefurahi sana. Risala yao sio ndefu, na mimi najibu vile vile kifupi, kwa sababu risala itategemea ukubwa Na wewe utatakiwa utembee ndani ya hiyo risala uweze kutoa majibu. Lakini kwa kuwa ni risala yao ni ndogo, maana yake wamenipunguzia kazi na mimi nafurahi. Maana yake ningeweza kusema jamani, basi sherehe yetu imefungwa, watu waelekee kwenye mlo. Lakini ni vizuri niseme machache. Ni vizuri niseme machache na niseme hivi. Katika risala yao wababa wamesema chama chetu kina kama miaka 10 na mimi ni mlezi wao. Ni kweli.